Fundi, nisubiri, nisubiri hapo, nisubiri hapo, nisubiri hapo. Ehe, niambie, napataje kitambaa changu?
Ah ah.
Nataka kitambaa changu na hela yangu.
Sasa
Nimekupa nguo ina mwaka mzima, shughuli ishapita. Na hiyo harusi mwenyewe mpaka akapata na mimba na akashazaa na mtoto ana miezi 2. Wewe mpaka leo kitambaa changu hujanipa.
umesikia? Umesikia nani?
Kitambaa nimenunua shilingi 50,000. So nikusikilize. Kitambaa 50,000, kitambaa cha kamati. Wewe unaona masiara? Kila nikipita ofisini kwako umefunga. Nataka kitambaa changu na hela yangu ya mashono. Yaani nimekuona leo kama bahati.
Ya Mungu, sijui nimepitia nini huku jamani?
Yaani nimekuona leo kama bahati.
Nimepitia nini huku?
Naomba unieleze sasa hivi. Kwanza sio unieleze, ukanipe sasa hivi vitu vyangu ili tumalizane.
Ah, sasa yani kwanza umeona ungetumia kwanza ustaarabu. Hii unaofanya hii ni unavunja sheria. Hii hapa, hii unavunja sheria. Kwa sababu hata akipita ulinzi shirikishi umenikaba hivi, wewe unapelekwa ndani. Sawa, wewe unadai haki yako eh? Basi nisikilize na mimi. Wewe unajua kwa nini mi sijaonekana na ofisi nimefunga? Unajua kwa nini?
Mimi nitajuaje uliniambia?
Sasa ungetumia ustaarabu, ungeniona ungesema fundi, sawa Ulivyoniona ungeniambia fundi, samahani.
Aya, niambie napataje?
Ningesimama, ungenisalimia fundi.
Nikwambie samani wakati hela yangu umechukua? Nikwambie samani wakati nakudai? Samani hiyo ya nini?
Sasa ujue binadamu sisi hatugombani kiasi hicho bwana. Sisi sio wanyama kwamba tukionana tukimbizane, tulane nyama.
Ehe. Sasa kwa nini mimi nilivyokuita ukusimama umeondoka? Kwa nini umeondoka?
Ile pressure, ile temper ile ulionitia nayo ndo ile nifanya nikimbie. Ile fundi fundi nikajua labda mwizi mwizi. Si unajua bwana watu wanafananishwa.
Kumbe unajua ulichokifanya.
Sasa nani? Basi
Mimi sitaki maelezo mengi, sitaki kuongea na wewe, sitaki chochote. Hasira nilizokuwa nazo. Nataka tu hela yangu na kitambaa changu, lesi ile 50,000.
fanya nini?
Kuomba.
Sasa naomba uninuie hela. Sawa, najua kitambaa uliniletea na pesa umenipa nifanye mashono na vipimo vyote nilikuchukulia. Ya Mungu, hii mbona kanichekesha
Yaani mafundi waongo waongo, yaani mafundi wote wa nguo waongo. Yaani fundi mkweli kinyozi peke yake.
Hamna.
Maana yake hata fundi seremala pia muongo. Unaweza kumpelekea kupigia msumari akakaa nao mwaka mzima. Msumari tu akakuongopea.
Sasa yani ujue sio kwamba mi labda nimekufitini au nimekufanyia kitu kibaya, hapana. Mimi hapa katikati nilipatwa na matatizo. Umeona? Nilipatwa na matatizo. Kuna kabinti ka watu huko nilitembea naye nikampa ujauzito, umeona? Kwa hiyo familia yake kanijia juu. Baada ya kunijia juu, familia ikakaa chini na mimi, yani imenitoa juu tena kukaa chini na mimi. Baada ya kukaa chini na mimi ndo akanielekeza nichague moja wapo, nikakae jela au nihudumie mimba. Kwa hiyo sasa mimi nikasema hapa bila kwanza kabla ya kukaa jela na kuhudumia mimba, subiri nikimbie kwanza. Kwa hiyo nikaa nimekimbia ndani ya hiyo siku kadhaa hiyo. Lakini nashukuru nimerudi, nimeelewana nao. Kwa hiyo kale kabinti naishi nako, ndo naishi nako pale nyumbani. Nimerudi leo mbona? Sasa hivi ndo nimetua na basi. Sasa hivi ndo nimetua na basi. Yaani unavyoniona hivi. Basi wewe hapo tutazungumza tu.
Fundi,
Umeona mimi nikifungua ofisi, wewe njoo pale ofisini.
ukifungua utafungua lini? Hayo matatizo yako wewe, mimi hayanihusu. Hayo matatizo yako wewe, mimi hayanihusu. Hapa unavotoka, twende ukanipe kitambaa changu. Hela najua una. Twende ukanipe kitambaa changu. Si kipo pale ofisini? Ofisi si ipo pale pale. Si umesema utafungua hizi siku mbili? Kitambaa kitakuwepo kama hela huna. Hela nitakudai. Twende ukanipe kitambaa changu sasa hivi. Wewe ndio umeshuka kwenye gari, tuongozane.
Yaani umesikia baada, umeona baada ya pale yale matatizo yangu sijayamaliza, niliyafupisha tu.
Mimi sina hata haraka.
Baada ya kwenda kule ambako ndo nimeenda kutafuta nani, baada ya kukimbia hiyo mimba. Umeona? Sasa kule mambo yakaa mengi, napo kule nikaa tena kuna mtu naye nimegombana naye hivi hivi, nikampiga kitasa, kang'oka meno ya mbele. Kwa hiyo ikawa kesi tena, nimelipa tena hela. Kwa hiyo yani nikaa yani naandamwa andamwa tu. Mi labda univumilie zama. Zama mi bwana naomba univumilie. Mi kwa sasa hivi sina hela. Yaani sina hela kabisa. Na kile kitambaa chenyewe basi baada ya kupatana nayo shida nimekiuza mama yangu. Nimekiuza na ile hela nimekula, basi tuvumiliane tu. Lakini mimi hapa katikati,
Nitakuvumilia mpaka lini? Nimekuona leo kama bahati, nitakuona lini tena?
yaani leo wenyewe umeniona kama bahati kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na mawili, nilikuwa najiuliza nipitie njia ya huko au nipitie njia ya kule. Lakini katika kujiuliza kwangu kumbe ndo najipeleka kwenye deni. Umeona bwana, mimi mwenyewe sijategemea kama nitakuona.
Zama nisikilize, naomba univumilie.
Tuone hiyo namba yako nipe mpya.
Eh?
Nipe hiyo namba yako mpya.
Na sasa namba yangu nikikupa tutasumbuana. Yaani tutasumbuana.
Sasa mimi nakupataje, napataje hela yangu? Yaani kwamba mimi nimekuona hapa ndo nijue mwafaka ndo hapa hapa nijue hela yangu napataje?
Sasa wewe kitambaa Zama, nimekwambia wewe nivumilie, mimi nimekiuza.
Na kuvumilia nitakupata wapi? Wewe haupo, niandikie namba yako niwe na kukupigia simu na kukumbusha.
Yaani
Utake.
nikikuandikia namba yangu utakuwa unanisumbua. Yaani uje umesikia? Alafu sasa hivi mimi nina wife yule ana mimba. Kwa hiyo yani hapendi mimi napigiwa pigiwa simu.
We usiniletee mambo hayo.
Umeona bwana? Kwa
Mimi mke wako anihusu chochote.
yaani mwanamke mwenye mimba hapendaji kurukushana. Kwa hiyo sasa nikikupa wewe na hivyo wewe unanidai mimi, utakuwa unanisumbua muda wote, utakuwa unanipigia simu mwanamke.
Napataje hela yangu? Nakupataje? Mimi sijui unapokaa. Najua ofisini tu pale na ofisini haupo ushafanya misala kama hiyo.
Basi sawa, labda mimi nikuelekeze vizuri. Wewe cha kufanya, mimi ndani ya wiki hii sifungui ofisi. Sifungui ofisi. Kwa ndani ya wiki hii nadhani naomba nikutafutie hela ya kitambaa. Kitambaa umenunua shilingi ngapi?
50,000.
50,000. 50,000 kesh. Hivi hela ya mashono ulinipa shilingi ngapi?
50,000 na hela ya mashono 60,000. Nijibu hapa hapa nijue tumalizane hapa hapa ili unapoondoka siku nakutana na wewe. Hey. Ukiwa hujanipa hela yangu, hey.
Sasa tupa Usinipeleke polisi, hivi ni vitu vya kuvizungumza tu Zama.
Namba simu hutaki kutoa, ndio nataka kujua.
Ah, basi nikuandikie.
Hey, andika.
Sio kwamba sitaki kutoa, nimekwambia wewe utanisumbua.
Andika bwana wewe, atajua.
Mimi mwanamke wangu ana mimba, afu kitambaa mimi sio. Nimekumbuka. Mtu niliyemuuzia.
Mwambie tamaa zake za chips ndio kapata mimba. Hela zetu hizo hizo. Haya, andika namba hapa.
Mtu niliyemuuzia namjua. Kwa kama utakuwa na hela nyingine, mimi naenda nampa.
Andika namba. Sinunui, sikupi shilingi 10 yangu.
Haya mama. Ah, sijui kwa nini ni. Ah, ya Mungu tamaa hizi. Hii hapa. Ila mimi hapa simu sina sasa. Ndo ana wewe mke wangu.
Inapatikana.
Hiyo inapatikana. Ndo ana wewe mke wangu kule. Usiipige sasa hivi. Mimi nikirudi nikikaa na simu ndo utapiga. Usiipige sasa hivi. Mke wangu mimi mkorofi sana bwana. Na ana mimi.
Utajijua mwenye tamaa zako mwenye na wale wako nisikupate.
Sasa umesikia? Ndo ile ilikuwa ndo kampuni gani? Ile kitambaa.
Laki nini? Ile lesi.
Ile lesi. Kitambaa 50,000, si ndio?
50,000 na mashono 60,000, 110,000.
Ulinipa hiyo hela kweli 50,000 kwa 60,000?
Nimekupa. Kama wewe ofisi yako kafungue daftari pale uangalie, si umeandika na umenipima jina langu, vipimo vyangu na hela.
Haya.
Nisikupate.
Haya. Sema uje kwa muda anajiuliza huku nilisikia kupata nini?
Utajua mwenyewe bwana.
God have mercy upon us.